Lakini jana tarehe 1 hajatoa risiti hata moja.
Hakutoa risiti hata moja. Kwanza kutoka ukiri kwamba kweli hutoi risiti za mashine, huitumii.
Naitumia ila sitoi risiti ipasavyo.
Umeona eh? Sawa eh? Kwa mambo matatu tutayafanya.
Natokezea.
Kwanza tupatie hati ya makosa. Itafuata. Pili, tutaweka mtu wetu sasa, staff wetu hapa kwenye eneo sales point zako zote za mauzo, kuona kwamba mauzo yote yanaingizwa kwenye mashine. Sawa. Tatu, tutafanya ukaguzi, tutaikagua Lukmaan yote. Mambo matatu tutayafanya. Sahihi.
Ndio. Sahihi, lakini ndio nikwambia nilikuwa niongea na mkuu wangu na mimi.
Yuko wapi mkuu wako? Wewe si operational manager?
Ndio sasa nampigia, ndio nahusika hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu kama nilivyokuambia na maamuzi yangu, lakini nakuwa kuna
Sasa sisi tutakupa barua, utampa mkuu wako barua, lete barua hii. Barua ipokee kwa ajili ya kazi. Kazi hii itaanza kesho asubuhi, mara moja itaanza kazi. Atakuja staff wetu hapa, atafanya kazi na watashift, watakuja kama saa, watabadilika.
sasa hii kuipokea si tatizo, lakini singekuwa kwanza nimfahamishe na huyo bosi wangu. Sasa mimi nitampa tu hii.
Ah, sisi unapokea afu nampa hii barua ya serikali ipo, si ya mtu hii, ni serikali. Wewe ipokee barua alafu utampatia, utamueleza nini kimetokea.
Unaonaje kwanza nikamtafuta nikisha nipokea.
Sawa?
Sikatai kuipokea, lakini nikamtafuta bwana, kuna hili na hili.
Ah, wewe mtafute, lakini hii barua inabidi uipokee.
Unajua
Mtafute sawa, kibarua ipokee.
nitaipokea, lakini nimtafute kwa sasa hivi nimtafute ili nipate kuzungumza naye.
Aya, mtafute alafu ipokee hii barua eh.
Sawa.
Hii ndio ya kwako wewe, ya kampuni yako.
Hii napokea.
Sawa? Eh, sasa hii unasaini kwamba umepokea.
Subiri kwanza ndo nizungumze, nikazungumza naye kidogo. Au unataka unipa hata unipi wasaa wa kunini kama niko nini?
Wapi zungumza? Tumekuja hapa tangu saa 1. Sasa hivi saa 3. Tunazungumza zoezi hili tu tulimalize lishe.
Kwa sababu hapo mlikuwa mnatupiana mpira, mara
Eh.
Hatupigani mipira hivyo.
wewe ndo mpango mzima, alafu tunaambiwa yule kule ndo mpango mzima.
Hapana. Unajua kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo limetokezea, maana yake jinsi tulivyokuwa tumepatwa na ile na hiyo nini.
Eh.
Na kila kitu kwa sababu thibitisho. Sasa kwa hiyo mimi naomba nizungumze kwanza na kiongozi.
Hamis Ramadhan Khamis, meneja kodi mkoa mjini Unguja. Leo tumefanya zoezi la kushtukiza katika mkahawa huu wa Lukmaan ambao upo Mkunazini kuona kwamba utoaji wa risiti za kielektroniki unakwenda kikawaida, na kilichobainika hapa ni kwamba hawatumii mashine kabisa na risiti hawatoi. Tumekuta wateja wengi wanapata huduma lakini risiti hazitoki, hali ambayo imepelekea sasa Mamlaka ya Mapato Zanzibar kuchukua hatua ya kuwapa hati za makosa pamoja na kuwaweka wafanyakazi wa mamlaka hii kuambatanisha katika utekelezaji wa kazi zao hapa, kuambatanisha na wafanyakazi wetu katika zoezi zima la kuweza kuona kwamba risiti zile zinatoka. Kwa hiyo zoezi hili tutaanza nalo kesho asubuhi hapa, tutaweka wafanyakazi wetu kwa zamu, kwa shifti, kwa masaa ili kuona kwamba hali hii inakwenda vizuri. Na hili litakuwa ni zoezi endelevu kwa mikahawa yote ya mkoa wa mjini Unguja. Tutafanya mazoezi kama haya ya kushtukiza kuona kwamba zoezi zima la utoaji wa risiti za kielektroniki zinakwenda ipasavyo. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwa majina naitwa Ahmed Kipoz, ni supervisor wa Lukmaan Restaurant. Mimi usia wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar, hususan kwa wafanyabiashara kuweza kutoa risiti, lakini vile vile kwa mnunuzi ana wajibu wa kudai risiti pale ambapo anapofanya mwamala, na jambo hili kufanya ndiko ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi katika kumsapoti katika sehemu zote za kimaendeleo ambayo anafanya, anapojenga maskuli, anapojenga miradi mbalimbali, maanake ni kodi zetu zinazotokana na biashara ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar, hususan kwa wafanyabiashara, kwa wanunuzi pamoja na wauzaji, kutoa na kudai, lakini vile vile kwa yule yoyote ambaye atakayeenda kinyume, iwe ni muuzaji ama ni mnunuzi, hakudai ama hakutoa risiti, basi kuna adhabu kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa na ZRA, nayo ni kulipa faini ya shilingi milioni 2. Asanteni sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.